Tusalimiane kwa mapenzi ya Kristo. Siku ya leo na asubuhi njema, mchana mwema. Nimeokoka, Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Amekuwa kimbilio na tegemeo la maisha yangu. Ninajua hakika yeye ni mwamba imara na yeye ndiye mwamba usiotingizika. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye akiwa ndani yangu, ninajua ya kwamba hakuna jambo ambalo litakuja linitingize. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa majina wasionijua, naitwa Mchungaji Alice na niko chini ya mafuta ya Reverend Rusi pamoja na bishop wangu hapa, na ninawashukuru sana kwa ajili ya kunipa kibali cha kuhubiri ndani ya hii madhabahu. Bwana Yesu ainuliwe. Nimetoka kwangu, nimeacha kukiwa na amani. Wameniambia wote niwasalimie, mmesalimika. Zipokeeni ni zenyu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo ambalo limefurahisha moyo wangu siku ya leo. Maana wakati niko alikuwa anahubiri mahali hapa, mimi tu nilikuwa na tabasamu, maana yeye alikuwa anasema tuweze kusamehe adui, tuweze kusamehea adui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na mimi nimekuja kusema ya kwamba hata kama tutasamehea adui, Bwana Yesu ainuliwe, kuna kichapo kinachotoka kwa Mungu kwa ajili ya huyu adui. Haleluya. Mimi nilikuwa nacheka mpaka najiuliza, yes, niko tuko laini moja, tunaongea kuhusu adui, lakini ni kuhusu hii adui. Niko ametuambia tukitaka kuitika wana wa Mungu na tukitaka kukaa kadri na mapenzi ya Mungu, tuwe wa kuombea adui mambo mema. Bwana Yesu ainuliwe. Nilikuwa tu ninacheka na nimeshinda nikicheka, maana nimejua ya kwamba yeye ni mwalimu, ametufunza vile. Nami nimesimama nikiwa mchungaji, maybe mimi mtasikia nimekuja na njia nyingine. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini yote ni mapenzi ya Mungu. Maana mahali pale ni Yesu Kristo alikuwa ananenea wafuasi wake. Ni Yesu Kristo alikuwa ananenea mkutano wake akiwaambia kuhusu kukaanisha na majirani. Bwana Yesu ainuliwe. Na mimi sasa nitasema nimekuja kuomba ombi ambalo Hana aliomba Mungu. Na wakati Hana alikuwa ameolewa na Elikana, walikuwa wake wawili, walikuwa Penina na Hana. Bwana Yesu asifiwe. Na Hana tumbo lake lilikuwa limefungwa na Mungu, hakuwa anazaa mtoto, lakini hakuwa na shida ndani ya tumbo lake. Lakini Mungu ndiye alikuwa amefunga lile tumbo lake ili lisiweze kutoa uzazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu aliwekwa karibu na Hana ili awe adui yake, ili awe wa kumchoma, ili awe wa kumkejeli, ili awe wa kumtia uchungu usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo nilikuwa nimesema, lazima tuwe na testimony. Na ukiwa na testimony inaweza kuja na njia mzuri ama ikuje na njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Hana yeye lazima angekuwa na testimony ili aweze rekodi yake iwekwe kwa Biblia. Maana alivumilia ile machungu ambayo alikuwa anapitishwa na mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Ale moirwe Penina ale moiru wa Hana. Na Penina ni aliaga ciana, lakini Hana hakuwa anapata watoto. Lakini sijakuja kuhubiri hiyo. Nimekuja kuhubiri kuhusu adui ambaye anakimbishana maisha yako. Nimekuja kuhubiri kuhusu adui ambaye hakutakiagi mambo mazuri. Na kuna vile Mungu atanena, na kuna vile ombi la Hana alivyo wakati alibarikiwa na tumbo lake likafunguka akamzaa mwana. Kuna ombi ambalo aliomba mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusikie lile ombi ambalo Mungu alisaidia Hana aombe ndani ya First Samuel wa pili kuanzia hapo moja. First Samuel wa pili kuanzia hapo moja. Wacha tusikie Roho ya Hana ikiomba mbele za Mungu. Hana wakati alikuwa anaomba mahali pale, kuna mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anakaa ndani ya madhabahu, lakini hakuweza kujua uchungu ambao Hana alikuwa anapitia. Lakini kuliko yeye aombe Mungu amjulishe, yeye aliona kana kwamba Hana alikuwa mlevi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni vile alikuwa na uchungu hadi hakuwa anaweza kutoa maneno ndani ya kinywa chake. Alikuwa tu anaona mdomo tu ndio unanena. Nĩ kũrĩ ruo ũgeragĩra ũkaremwo nginya kwaria wĩ mbere ya Ngai, woyayanage tu iromo ũkĩaria na ngoro yaku na ruo na maithori nĩ tondũ wa ruo rũrĩa ũgereire. Mwathani agocwo. Koguo Hana nĩ arĩ na ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ thutha wa ruo rũu ruothe Ngai nĩ amũheire kĩrĩa endaga. Reke tũigue ihoya rĩa Hana ũrĩa rĩahanaga na ũrĩa ahoire.
Ni Samueli wa kwanza 2 inasema, naye Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepambanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa naufurahia wokovu wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hana kuna ombi ambayo aliomba, na Hana wakati alikuwa anaomba mbele za Mungu, yeye alikuwa anamshangilia Mungu, yeye alikuwa anamrudishia Mungu shukurani. Maana wakati alikuwa na ombi, Mungu aliweza kujibu ombi lake, akawa na jambo la kumshangilia, akawa na jambo la kumshukuru ndani yake, maana alijua ya kwamba pembe yake imetukuka mbele za Mungu, wokovu wake umeonekana mbele za Mungu, uvumilivu wake umeonekana mbele za Mungu, na akajua ya kwamba Mungu ndiye huwa anaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Hana alikuwa anafungua kinywa chake, alifungua kinywa chake sasa kwa ajili ya adui, maana kuna adui ambaye Hana alikuwa amewekewa kando yake. Maana mke mwenza Penina alikuwa anamkejeli kila asubuhi, alikuwa anamnenea mambo machafu ya kumuita tasa, ya kumwambia ya kwamba hawezi zaa mtoto. Lakini maana Hana lazima angekuwa na jambo la kumsifu Mungu ama la kumshangilia Mungu. Mungu alifunga tumbo lake mwanzo, lakini wakati tumbo lake lilifunguliwa, yeye alipata mtoto, naye alimuita Samueli na akasema ya kwamba ukinipa huyu mtoto, wembe wake hautapita kichwani mwake, na nitamtoa kwako akiwa kama dhabihu, aishi katika nyumba yako Mungu. Wacha nikwambie, Hana wakati alijibiwa maneno yale na Mungu, maana Mungu ni wa haki. Mungu anaangaliaga ombi lako. Mungu hataki kujua unaomba ukiwa katika uchungu wa aina gani. Mungu haangalii unaomba ukiwa katika state gani, lakini Mungu hujibu maombi. Maana Hana alijibiwa maombi yake, Hana alijibiwa na Mungu, na ndio maana anaandika maandiko akasema ya kwamba mimi namshangilia Mungu sasa, maana lile ambacho kile alikuwa naomba Mungu alimkabidhi. Yeye aliomba mtoto. Sijui wewe unaomba nini siku ya leo, sijui wewe mbele za Mungu unafungua kinywa chako ukiomba nini, sijui wewe hitaji lako liko namna gani mbele za Mungu, lakini kuna jambo nataka kukunenea ya kwamba hata kama unaomba ukiwa ndani ya uchungu, hata kama unaomba ukilia, hata kama unaomba ukihuzunika, hata kama unaona kama umeachiliwa, lakini wacha nikwambie siku ya leo kuna ambaye anajibu maombi, naye ni Mungu ambaye anaishi milele, ni Mungu ambaye anaishi katika enzi yake, atakuja kujibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio na wewe upanue kinywa chako unene kama Hana, useme ya kwamba moyo wako unamshangilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ametuambia